Simba Sports Club siku ya leo wanaingia kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly African Football League. Walitoa sare nyumbani goli 2-2. Leo Simba Sports Club wanaenda namna gani kuweza kufuzu katika hatua hii ya robo finali ya michuano ya African Football League?
Mimi nadhani mpira una matokeo matatu, na matokeo ya sare, kushinda au kushindwa. Kwa hiyo yote ni matokeo ambayo yapo, lakini tunaangalia Simba bado ana nafasi ya kwenda mbele zaidi. Kikubwa ni kwenda kupambana, kujua yeye, manake nadhani goli la ugenini lipo.
Bado lipo.
Bado lipo. Sasa kama goli la ugenini lipo, manake sare ya 1-1 Simba haimsaidii. Sare ya 0-0 Simba haimsaidii. Kwa hiyo Simba ana kila sababu ya kutafuta matokeo uwanja wa ugenini.
Al Ahly walikiona kile ambacho Simba walikifanya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wako nyumbani, wanaweza wakaingia namna gani ili kwa presi Simba waweze kupata matokeo siku ya leo wao kama wakiwa nyumbani?
Mimi ninavyoona kwa leo mchezo utakuwa ni wa kushambuliana, kwa sababu Simba anatafuta magoli, Al Ahly naye anatafuta magoli. Kwa sababu Simba akipata goli mbili ikiwa aggregate yani 2-2, manake wataenda kwenye penalty, itakuwa na faida kwa Simba. Lakini Simba hata akifungwa goli moja, manake naye vile vile manake anakuwa ametolewa moja kwa moja. Na Al Ahly naye akifungwa goli moja, manake naye atakuwa ametolewa. Kwa hiyo mchezo utakuwa bado na tension kubwa. Ukiangalia labda kwa historia fupi, Yanga alikuwa anacheza knockout stage na Klabu Africain, ambapo huku tulitoka na aggregate ya 1-1. Kwa hiyo kule kwa mazingira ya kule, manake Yanga huja kupata goli dakika za jioni, goli moja ambalo lilifungwa na Aziz Ki. Kwa hiyo ukiangalia sasa, manake Simba naye anaweza katafuta goli moja naye akazuia na akafanikiwa kupita kwenda mbele zaidi.
Kwa Al Ahly ambayo huaga haina masiara kabisa katika hatua ya mtoano, Simba anaweza akatoboa kweli siku ya leo?
Mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu, lakini sisi kama Watanzania tunamtakia Simba kila la heri, anakoenda akafanikiwe. Ila mchezo ni mgumu. Kwa hiyo nadhani kocha na benchi zima la ufundi wana kazi ya kufanya.
Tukiangalia namna ambavyo Robertinho huwa anaingia kwenye kikosi cha Simba, kipi ambacho yeye aweze kuingia nacho leo kwenye kikosi chake ili aweze kupata matokeo ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali ya African Football League kuingia katika hatua ya nusu finali?
Yeye ni mwalimu pia ana quality players, sawa, lakini si kwamba ni quality players zaidi ya Al Ahly. Al Ahly tunaona kuna wachezaji wametoka Borussia Dortmund, wameenda kuchezea pale. Ni ligi kubwa alafu ni timu kubwa huko nchini Ujerumani na makombe kadhaa ya Bundesliga. Sasa mchezaji anapokuwa na quality kubwa kama hiyo, manake unapokutana naye, unapokutana na klabu hiyo lazima uende na tension kubwa. Haswa tukiangalia labda kwa timu kama Simba na Al Ahly. Tumeona michezo karibu yote ambayo imechezwa nyuma kutoa hii sare ya juzi, manake kila mtu ameshinda nyumbani kwake, hakuna aliyeshinda ugenini. Kwa kwanza ni sare ya kwanza ya Al Ahly kutoa Benjamin Mkapa, ambapo michezo mitatu ya nyuma yote alifungwa Al Ahly kwa Benjamin Mkapa. Lakini wa kwanza umekuwa sare. Kwa Simba naye ana kila sababu ya kwenda kujiuza kwenye uwanja wa ugenini. Kwa nini ametoa sare nyumbani? Kwa lazima kocha awaheshimu wapinzani na anapoenda kule akashambulia kwa juhudi zote. Kikubwa ni kuipatia Simba matokeo.
Wana Simba leo waweze kuingia namna gani katika mchezo huu wao kama mashabiki, ambacho unaweza kuambia?
Mashabiki sisi tunapenda kuona matokeo, tunapenda kuona results. Manake klabu inapofanya vizuri na mashabiki tunakuwa katika hali nzuri. Kwa na huu ushindi manake utakuwa ni wa watu wote. Ushindi wa Simba kwenda mbele zaidi ni wa nchi nzima tuseme, kwa sababu utaheshimisha nchi pia utaheshimisha mpira wa Tanzania. Simba hajawahi toka kwenye uwanja wa Cairo International. Hajawahi toka pale. Kwa lugha fupi mimi ninachokiona hapa, manake Simba ana kila sababu ya kupambana.
Simba na kila sababu ya kupambana. Okay, asante sana kwa time yako.
Asante sana. Asante sana.